Na kupambana na dawa za kulevya Tanzania, ikiwa inafahamika kama DCEA, ambapo ni ndugu yetu Aretas Lyimo, na tunazungumza naye masuala mengi, lakini miongoni mwa masuala hayo ni matumizi ya dawa za kulevya, harakati za mapambano dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya. Na hapa tutazungumza naye masuala mengi, atuambie pia mipango ambayo ipo, lakini tumesikia mengi yakizungumzwa wiki hii nzima. Ni muda wa kupata ufafanuzi kutoka kwake. Naamini unaendelea kufuatilia East Africa Radio Super Breakfast mpaka saa 3 kamili za asubuhi, ukiwa unamsikiliza Kisa Daniel na Samson Charles. Tayari tunaye Kamishna Jenerali, karibu sana kwenye Super Breakfast.
Asante sana. Asante sana.
Karibu sana, na tuanze moja kwa moja kwenye mapambano ya dawa za kulevya kama tulivyozungumza mwanzo kwamba tunalizungumza hilo, lakini kubwa zaidi kwanza tupate tathmini yenu kwa kipindi kifupi, mnaona hali ipoje kwa sasa kwa vijana na kwa watu ambao mnapambana nao ili wasitumie madawa ya kulevya?
Hali ya vijana ambao wamejiingiza kwenye dawa za kulevya ni mbaya. Na tayari mtu ukishajiingiza kwenye dawa za kulevya unakuwa mraibu. Na unapokuwa mraibu hauponi haraka. Kuna kipindi ambacho unachukua muda mrefu mpaka kurudi kwenye hali ya kawaida. Sasa baada ya hizi operation ambazo tumezifanya na kukuta hali ya vijana ilivyo mbaya mitaani, na baada ya kufanya tathmini na tukagundua wengi wanatumia, serikali inakosa kodi, lakini pia watu wanashindwa kuwekeza, lakini uchumi unashindwa kuendelea kutokana na watu kuwa discourage na wale vibaka na wale wapo wanapofanya vurugu, lakini pia maadili kama Mtanzania yanapotea kwa sababu pia wanafanya matendo ya kubaka, maneno machafu, vurugu mitaani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi kama mamlaka, jukumu letu, dawa za kulevya zinaangukia kwenye maadili, na zinapoangukia kwenye maadili lazima sasa tuhakikishe kwamba maadili ya Mtanzania yanalindwa kwa kuhakikisha kwamba watu waendelee kutumia dawa za kulevya kwa kuepuka na kuzuia vishawishi vyote vinavyofanya watu waingie kwenye matumizi ya dawa za kulevya.
Kamishna Jenerali, wakati tunaanza nilikuuliza kuhusu tathmini na ukakiri wazi kwamba mmekuta hali ni mbaya, sio nzuri, na mtu ambaye anasikiliza anatamani kufahamu ni tulilegea wapi mpaka tukafikia hatua ambayo unazungumza sio hali nzuri.
Sehemu tulikolega, mtu wa kwanza wa kulaumu ni jamii. Kwa sababu mzazi unapokuwa na mtoto wako lazima uhakikishe mtoto wako unamkuza kwa maadili. Kwa sababu unapotengeneza familia lazima uhakikishe ile familia unayoijenga iwe na maadili. Sasa mzazi unapozaa watoto, hujui wanaenda wapi, hujui huko shule wa kuenda na kurudi wanakutana na nini njiani, hupati hata muda wa kuzungumza na mtoto wako uone tabia na mienendo yako ikoje, humfuatilii mpaka unashtuka kwamba mtu tayari ashaanza kutumia dawa za kulevya na ashatoroka nyumbani. Kwa hiyo mtu wa kulaumu wa kwanza ni mzazi, kutokana na kushindwa kulea wale watoto, kwa sababu wale watoto si kwamba wamedondoka kutoka mbinguni, wamezaliwa na watu, baba na mama wako pale au mzazi mmoja wapo, lakini wameshindwa kuwalea na wameacha wametumbukia kwenye dawa za kulevya.
Kulea.
Mwisho wa siku wanaingia mitaani, wanasababisha kero.
Msikilizaji wa East Africa Radio, nikukumbushe unaweza kufuatilia matangazo haya moja kwa moja kwenye akaunti yetu ya YouTube ya EastAfricaTV na East Africa Radio, lakini pia unaweza kwenda kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii kule Instagram, kule X, lakini pia kwenye mitandao mingine yote ambayo tunapatikana, ukaenda pale na wewe ukatazama kile ambacho kinazungumzwa. Nazungumza na Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya nchini, ikifahamika kama DCEA, ambaye ni Aretas Lyimo. Tutazungumzia masuala mengi, lakini kubwa ni harakati walizozianza za kupambana na matumizi ya dawa za kulevya hapa nchini. Umezungumza kuhusiana na madawa mengi, lakini miongoni mwa hayo ni bangi. Na kwa uzoefu wangu, sijui utanisahihisha, lakini kwa Dar es Salaam sijawahi kuona operation ya kukamata mashamba ya bangi. Mtu anaweza kujiuliza, bangi Dar es Salaam inaingilia wapi?
Ndio. Bangi Dar es Salaam inaletwa na magari, kuna magari ya abiria Dar es Salaam. Na sisi utatumia nguvu kubwa sana. Sisi tulichokifanya, tunataka tuende kwenye chanzo kuhakikisha kwamba tunamaliza pale inapozalishwa, na ndio maana umeona operation tunazozifanya ziko zaidi kwenye mashamba ya bangi, ili tukishazuia kule inakozalisha, huku Dar es Salaam haiwezi ikafika, kwa sababu huku utatumia nguvu kubwa sana.
Haiwezi kufika.
Kwa hiyo ukishaziba kule wanakozalisha, ina maana hata wale wanaoleta huku wataikosa. Na ndio maana umeona sasa hivi baada ya bangi kupungua katika maeneo yale ambayo tumefanya operation, sasa hivi wameanza tena kuingiza kutoka nje. Tena wanaoingiza ni kali zaidi kuliko hata hii tulionayo ambayo ni skanka. Na tumeanza pia kufanya operation na tumeanza sasa kuziba pia hiyo mianya ambayo inatumika kuingiza hiyo skanka ndani ya nchi yetu, ili kuhakikisha kwamba tunamlinda Mtanzania.
Umenikumbusha kuhusiana na Skanka. Nilikuwa nikisikiza Samson Charles na Kisa Daniel wakizungumza studio Mikocheni pale, wakawa wanazungumza kwamba hali huenda ikawa mbaya zaidi tukawekewa kwenye unga. Nikasema inaweza ikawa ni mbaya zaidi. Operation ambayo mlifanya juzi na tukaona mmeonyesha baadhi ya viwanda ambavyo vinafanya utengenezaji wa vitu ambavyo vinachanganywa na bangi, biskuti niliona.
Ndio.
Ni operation ambayo mlifanya kwa muda gani, lakini pia bado kuna operation ambayo inaendelea kutafuta viwanda kama hivi?
Ya operation tuliyoifanya tumeifanya, na hatujaonyesha kile kiwanda, hatujaonyesha zile mashine, hatujaonyesha wale watu, kwa sababu sisi tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria. Na sheria yetu na ndio hivyo kama bangi kuzikuta supermarket wala kuzikuta wapi. Kwa hiyo wanunue bidhaa kwa uhuru kabisa, na hilo pia haliwezekani kwa sababu hata sisi tunashirikiana pia na Wizara ya Afya, tunashirikiana pia na taasisi nyingine. Huwa kwenye maduka haya pia tunapita kukagua kuona kama kuna bidhaa au kuna vitu ambavyo vinaashiria dawa za kulevya katika yale maeneo. Kwa hiyo tuwatoe hofu kabisa, wanunue bidhaa kwa uhuru, zile bidhaa ziwezi kuwa kwenye maeneo rasmi ya kuuzia chakula na bidhaa.
Kwenye maeneo ya chakula. Tukisalia hapo kwenye bangi na matumizi yake na jinsi mnavyopambana nayo, tumekuwa tukiona baadhi ya mataifa duniani yakitangaza wazi kwamba wanafanya biashara hiyo na wana kwa ajili ya viwanda, na tumekuwa tukiona harakati za baadhi ya viongozi ambao tunawasikiliza Tanzania wakijaribu kushawishi mihimili kama bunge kwamba huenda sasa ni muda sahihi wa kufanya biashara hiyo ikawa ni kilimo cha kutuingizia kipato kama Watanzania. Juzi nikasikia taarifa yenu mkizungumza kwamba bangi tunayotumia Tanzania ambayo inatumika Tanzania sio ambayo inahitajika kwenye viwanda vya nje. Kwanza nichukue kwako hilo. Ni sahihi kwamba bangi ambayo Tanzania ipo sio ambayo inahitajika kwenye viwanda vya kimataifa?
Ni sahihi, kwa sababu bangi ambayo Watanzania hapa wanachanganya kidogo kwamba zile bangi ambazo unasikia kwamba watu zile nchi wameruhusu kulima, kwanza kabisa zinalimwa kwenye maeneo maalum, na licha ya kulimwa kwenye maeneo maalum zinalimwa kwenye greenhouse, yani zinakuwa tayari zimewekewa uzio na mtu yeyote hawezi kufika pale. Lakini zile bangi zinakuwa na kiwango cha chini sana cha ile sumu ambayo ile THC ambayo ndio inaleta uraibu moja kwa moja, kuharibu uwezo wa mtu kufikiri, inaharibu eneo la ubongo la mtu, ule utashi wa mtu wa kufanya jambo, ndiko hapo inakimbilia kuharibu. Kwa hiyo hii bangi yetu tunayolima huku sio hiyo ambayo inatengeneza dawa au hiyo inayopelekwa kwenye viwanda vya dawa. Hapana, ile ni spishi maalum kwa ajili ya kutengeneza dawa. Kwa hiyo sasa watu wanadhani labda hii bangi yetu tunayolima ndio unaweza ukaigeuza ikauzwa viwandani. Sio yenyewe. Hii THC yake iko juu sana na hawala haiwezi kwenda kutengeneza dawa viwandani, kwa sababu prosesi yake ya kuondoa ile THC mpaka upate ile kemikali ambayo wanahitaji kwa ajili ya kutengeneza dawa za kuondoa maumivu ni process ndefu na ni gharama kubwa. Kwa hiyo kuna mmea maalum wa hiyo bangi ambao unalima kwa ajili ya viwandani.
Sawa, tunashukuru sana. Tunazungumza na Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya ikifahamika kama DCEA, ambaye ni Aretas Lyimo. Tunazungumza naye kuhusiana na masuala mengi, lakini kubwa ni jinsi ya kupambana na matumizi ya dawa za kulevya Tanzania, na tumekuwa tukizungumza hapa na harakati zao ambazo wameanza kuzifanya toka tumeona kipindi kidogo kwa nyuma hapo akizungumza na hilo. Miongoni mwa makubwa ambayo amezungumza pia ni kuhusiana na wasanii. Juzi mkatangaza wazi kwamba mpo kwenye harakati za kupambana na hiyo kwa wasanii na baadhi ya majina ya watu ambao wengine ni watumiaji, wengine wanashawishi watu kutumia na nini. Tuanzie hapo. Ile la wasanii limekaje? Mtu alichukueje kwamba tayari mmeanza kuwapima, kuwakamata au kufanya nini?
Sisi huwa tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria, kwa kuzingatia maadili, lakini pia kwa kuzingatia pia utu wa yule mtu ambaye anatuhumiwa. Na ndio maana unaona pia hata tunapotangaza watu tuliowakamata wauza unga, hatuonyeshi picha zao wala hatutaji majina yao. Kwa hiyo hili la wasanii ninaendelea kusisitiza, msanii ni kioo cha jamii. Na kwa nini tumelenga wasanii? Ni kwa sababu gani? Na sio wasanii tu, ni watu wote watakaofanya hicho hicho kitendo ambacho watafanya wasanii, wote watachukuliwa hatua, kwa sababu ile sheria haisemi kwamba ni msanii tu, lakini tumechukua sample ya msanii kwa sababu msanii ni kioo cha jamii. Kama msanii ni kioo cha jamii, ule ujumbe anaoutoa kupitia nyimbo zake, kupitia matendo yake, kupitia maneno yake kwenye jamii huwa unapokelewa kwa kiwango kikubwa sana, tofauti na mtu mwingine yoyote akitoa. Na vijana wengi ambao tumewakuta vijiweni, mitaani, mara nyingi unakuta zile nyimbo ambazo zinahamasisha dawa za kulevya mara nyingi ndizo wanazozipenda, ndio wanazozitumia, na unajikuta wengine pia wanashawishika na kuingia kutumia dawa za kulevya baada ya kuona labda msanii fulani ni maarufu, alafu anasifia bangi, alafu anaonekana yuko yani kwenye matendo yake anaonekana ni ya matumizi ya bangi. Unakuta mwingine anaimba nyimbo anavuta bangi na vitu kama hivyo. Sasa unakuta na wale nao wanaiga, wanaona kama vile ile ndio sifa, wanaona ile ndio ili na yeye awe maarufu, akifanya vile na yeye atakuwa maarufu. Kwa hiyo unajikuta kwamba watu wanaingia kwenye dawa za kulevya. Na wewe ni shahidi, mtu akitoa wimbo wake hapa Tanzania nzima, unakuta vijana, kundi kubwa la vijana, unakuta ule wimbo wote wameushika. Lakini nenda kwenye jambo lingine, mtu atoe wimbo wa dini hapo, Unakuta mtu hata yale mashairi hayawezi. Sasa kwa nini tunalenga msanii? Kwa sababu msanii ni kioo cha jamii. Msanii ni mwalimu wa kwanza kwa jamii, hasa kundi hili la vijana. Na ndio maana tumesisitiza kwamba yoyote yule kuanzia sasa hivi baada ya kutamka hili tamko, atakayetoa nyimbo zinazohamasisha matumizi ya dawa za kulevya, matendo yanayoonyesha anahamasisha dawa za kulevya kwa maneno na jambo lolote lile, tutachukua hatua. Lakini pia tutachukua hatua kwa kutumia taratibu za kisheria, lakini pia kwa kulinda utu wake. Sio kwamba utaenda unamkamata unamtangaza, huyu hapa tumemkamata anatumia dawa za kulevya, tunamtuhumu, tumempima, majibu haya. Hapana. Sisi tunafanya kazi kwa kutumia maadili, kwa kulinda mtu anapotuhumiwa mpaka mahakama imtie hatiani, ndio unaruhusiwa kumtangaza, ndio unaruhusiwa kuonyesha picha zake. Kwa hiyo wale ambao watafanya hivyo na tutawapeleka, na mahakama ikishafanya maamuzi, ndio hapo tunaweza tukawatangaza. Kwa hiyo msanii kama msanii, sisi tunawaheshimu sana wasanii, kwa sababu hata sisi kwenye kazi zetu za mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya tunatumia wasanii kufikisha ujumbe kwa jamii. Mlimuona Mpoto Arusha kwenye Drug Day, kina Diamond, kina nani, wote tuliwatumia pale ili kufikisha ujumbe kwa jamii kwamba wasitumie dawa za kulevya. Na wasanii ni wateja wetu wakubwa sana katika kufikisha huu ujumbe.
Ujumbe.
Lakini sasa msanii, hata kama umetengeneza brand yako kubwa kiasi gani, lazima uilinde brand yako. Na kwenye sheria zetu, nimesoma sheria zote pale za kwetu, hakuna sheria yoyote inasema kwamba mtu akiwa maarufu sana, mtu akiwa ametengeneza brand kubwa, kwamba yeye akivunja sheria kwamba umwache. Haipo. Sheria inasema kwamba yoyote anayehamasisha matumizi ya dawa za kulevya kwa matendo yake, kwa maneno yake, au kwa ushawishi wowote ule, lazima achukuliwe hatua za kisheria.
Swali linaweza kuwa kipimo cha kufahamu kwamba sasa huyu anahamasisha matumizi ya dawa za kulevya, kwa sababu ukizungumza wasanii tunazungumza fasihi. Msanii anaweza kuja kukwambia nilikuwa simaanishi hii. Tunapimaje kwamba sasa wewe kwa kauli hizi ama kwa matendo haya ulikuwa unashawishi watu kutumia madawa ya kulevya?
Sisi tuna wataalamu wa tafsiri, tuna wataalamu pia wa sheria. Kwa hiyo ukishatoka lazima haiwezi kutoka tu hapo hapo unaenda kwa mata, lazima pia tutatafsiri yale maneno yake na kile anachokifanya. Na ndio maana tunawaomba wasanii, badala sasa ya kuhamasisha dawa za kulevya, wahamasishe sasa watu waache kutumia dawa za kulevya. Anaweza mtu akafanya igizo, akaonyesha mtu ametumia dawa za kulevya, akaonyesha kwamba pale ametoka, amepata ushauri na saha, akaonyesha ametoka, ameacha na amekuwa amerudi kwenye hali yake ya kawaida. Kwenye hicho kipengele kinaruhusiwa. Kwa hiyo ukionyesha hapa kwamba unatumia dawa za kulevya, lazima uonyeshe kitu gani kilifanyika hapa katikati, na uonyeshe pia mwisho wake, huyu mtu amerudi kwenye jamii na amekuwa kama kawaida. Lakini sasa unaonyesha tu kwamba matumizi ya dawa za kulevya alafu unasifia, alafu inaishia hapo. Hatua lazima itachukua sheria yake. Na niwaombe wasanii, lakini sio wasanii tu, Watanzania wote, mtu yoyote bila kujali ana nafasi gani serikalini, bila kujali kwamba ana nafasi gani kwenye jamii, atakayekutwa na hatia hiyo lazima tutamchukulia hatua. Na sheria yetu haijatuambia kwamba chagua huyu mchukulie hatua, huyu usimchukulie hatua. No. Brandi yako utailinda mwenyewe, na hamna sehemu yoyote inayosema kwamba ukihamasisha matumizi ya dawa za kulevya ndio utapendwa zaidi na vijana, ndio brandi yako itapanda. Na kama brandi yako imepanda kwa kuhamasisha dawa za kulevya, basi badilisha mtindo wa kupandisha na ku maintain brand yako.
Wa maisha na hili la majina limekaaje? Ni mangapi? Mliwapataje na nini ambacho kinafanyika?
Sisi tuna taratibu zetu na tuna kitengo chetu cha siri chenye ndo kinadili na zile taarifa zote za siri zinazohusiana na wauzaji wa dawa za kulevya, zinazohusiana na watumiaji wa dawa za kulevya, zinazohusiana pia na wale waingizaji au wazalishaji wa dawa za kulevya. Na kwa sababu ni siri, na pia tunayo majina ya watu wengi, wengine maarufu, wengine wa kawaida. Kwa hiyo tunakuwa na orodha watumiaji wa bangi ni kina nani, unaweka orodha yao pamoja na title zao. Na kuna watu maarufu pia humo ndani. Watumiaji unga aina ya heroin ni kina nani, orodha yao ipo na title zao na jinsi gani wanavyotumia. Lakini pia wanaotumia kokeni tunayo orodha yao, iwe ni msanii, iwe sio msanii, iwe ni mtu yoyote yule, tunaweka. Kwa hiyo sasa kwenye zile ile database ile watu, kazi yetu kubwa tunayoifanya ni kufuatilia huyu ametajwa na umaarufu wake huko pale na shughuli zake zote anazozifanya, tunamfuatilia. Je, ni kweli anaendelea anatumia? Kwa kuthibitisha, kwa kutumia science, kwa kutumia intelijensia. Na pale unapothibitisha sasa, tunataka tuthibitishe kama kweli anafanya hivyo, Ni wapi anaipata. Tunaenda nalo. Kwa hiyo trend inaenda, ni mchakato mrefu kidogo mpaka ufikie hatua ya kwenda kumkamata, tayari una details zote. Kwa hiyo utakapomleta hapa unamhoji ukiwa tayari una kila kitu chake kuhusiana na yule mtu. Kwa hiyo hata hawezi kukataa, lakini pia na ushahidi mwingine wote ambao tunakuwa tumekusanya. Na tukishamhoji tunachukua hatua. Sheria inaturuhusu tumpeleke mahakamani ashtakiwe, na kifungu cha sheria kipo na adhabu zake zipo zimetajwa kabisa pale, ambapo adhabu yake ni miaka 3 gerezani au kifungo au faini ya milioni 1, au hakimu anaweza akaamua vyote viwili kwa pamoja, utalipa faini na utaenda gerezani pia.
Viwili.
Na tukishathibitisha hayo tunaenda. Lakini pia kama ametumia chombo cha habari kuhamasisha, lazima akakanushe kwenye kile chombo cha habari. Lakini pia sheria inaruhusu pia hata chombo cha habari kilichoruhusu uhamasishaji wa dawa za kulevya na chenyewe pia kinachukuliwa hatua na kitatakiwa kikanushwe kupitia chombo hicho hicho cha habari. Sasa hii sheria kwa sababu ilikuwa haitumiki na sasa hivi tumeanza kuitumia, ndio maana watu wanakuwa na taharuki. Lakini mimi nisisitize kwamba sheria ipo na sisi kama mamlaka tutaendelea kuitumia na tutahakikisha kwamba wale wote kuanzia sasa hivi watakaofanya haya baada ya kutoa hii elimu, baada ya kutoa uelewa kwa jamii, tutachukua hatua.
Hapo hapo kwenye vyombo vya habari, unamaanisha msanii akileta nyimbo yake kwenye chombo cha habari ambayo inahamasisha na baadaye mkigundua ndio chombo cha habari pia kinahusika kwenye kujibu hilo.
Dawa za kulevya ndio. Kwa kuwa na chenyewe kimehusika kutangaza na kuhamasisha matumizi ya dawa za kulevya.
Hivi baada ya kuzungumza ile wasanii, reaction yake ipoje? Mnaona tathmini yake nini kimeibuka baada ya kuzungumza kwamba mnaanza harakati hizi?
Tathmini yake tulivyoifanya na baada ya kutangaza hili, nimeona reaction ya wananchi walio wengi. Wengi wanawatetea wasanii kwamba tutaharibu brandi zao, tukifanya hivyo hatutakuwa na wasanii nchini. Lakini wasanii wapo wazuri tu ambao hawatumii dawa za kulevya na brandi zao ziko juu vile vile. Kwa hiyo haimaanishi kwamba ukitumia dawa za kulevya au ukihamasisha dawa za kulevya ndio utajenga brandi yako. Lakini pia nashukuru kuna Watanzania wengi mpaka wanasheria wamefafanua namna gani hii sheria inatekelezeka. Lakini pia wamefafanua na wakatoa wazi kwamba sheria haichagui. Yaani hata kama ni msanii una tuzo 100 na dunia nzima inakufahamu, ukivunja sheria hakuna kipengele chochote cha sheria zote nilizosoma kinachosema huyu akiwa na brandi kubwa mwache usimguse. Hakuna sehemu. Kwa hiyo tuwaombe hawa watu wote wasanii, lakini pia sio wasanii tu, pia na jamii nzima kwa ujumla. Na hii sheria sio kwamba tunasema tu wasanii, wasanii tumesema kwa sababu wale ni kioo cha jamii, lakini ni watu wote bila kujali nafasi zao.
Kwa wasanii kio ndio.
Yoyote atakayehamasisha matumizi ya dawa za kulevya, sheria itachukua mkondo wake. Lakini kwenye mitandao tumeona wanasheria pia wamejaribu kufafanua kwamba tunapochukua ile sheria kuna taratibu zake, na sisi ndio tunafuata hizo taratibu zake kwa maadili, kwa kuto huwezi kumuonyesha mtu, ni mpaka aingizwe hatiani ndipo sasa utamtangaza, utamuonyesha. Kama ni kuharibu brand yake, basi hapo ndo atakapoiharibu yeye mwenyewe kwa mikono yake. Kwa hiyo kulinda brand ya mtu ni yeye kwa mikono yake. Na maadili ya Mtanzania, niwaambie Watanzania wote, ukiwa kama kiongozi, ukiona aibu kulinda maadili ya Mtanzania, wewe hufai kuwa kiongozi. Niseme wazi kabisa kwamba na sisi kama mamlaka hatutaona aibu kulinda maadili ya Mtanzania, kwa sababu utakapohamasisha dawa, vijana wengi wanaingia, mpaka mtoto wako mwenyewe atavuta bangi kwa sababu ameona msanii fulani ni maarufu, anapendwa na watu wengi, naye anavuta bangi. Na wewe utaingia kwenye huo msukosuko na hiyo hasara ya kupoteza ule mtoto ambaye umemzaa kwa gharama kubwa, ukitegemea baadaye atakuja kukulinda na kukutunza katika uzee wako.
Kuvuta.
Leo hii anaingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Lakini pia mtu ambaye hajakutana na familia ambayo ina mateso ya wale watu ambao ndani yake kuna watumiaji wa dawa za kulevya, hawezi akaona haya machungu. Sisi tumeingia mitaani, sisi tumekuta wakina mama wanalia machozi, wengine wanajuta kwa nini wamezaa. Jinsi gani wale watoto wanaovuta bangi kwenye familia wanavyowatesa. Unajikuta hana uwezo wa kuweka hata kitu chake ndani, muda wote anatembea na funguo, chochote atachokiweka kinachukuliwa. Na mtoto hakai nyumbani, mtoto anakaa mtaani, mtoto analala majalalani, kwa sababu ni nyumbani kwake pale, anarudi usiku, anapita mpaka kwenye madirisha, anaibia wazazi wake wenyewe. Kwa hiyo wanaishi kwa mateso, wanatamani hata wahame. Sasa kwa nini tufanye hivyo? Tumekosea kulinda maadili ya Mtanzania, na sisi kama taasisi tutahakikisha sasa maadili ya Mtanzania yanalindwa kwa kuhakikisha kwamba matumizi ya dawa za kulevya zipo. Na tumegundua kwamba maadili haya yanapotea kutokana na matumizi ya dawa za kulevya. Huwezi kukuta mtu ambaye hatumii dawa za kulevya anambaka mtoto mdogo pale, sio rahisi. Mtu anakuja anakuibia ndani, anakubaka, Anakukata mapanga. Mtaani huko wale wanaokaa mitaani wanalala majalalani. Ni aibu kwa taifa, kwa sababu kwa nini watu walale majalalani wakati wana wazazi wao, wana ndugu zao? Ni kwa kubwa wote tumepita kule, wote wanatumia dawa za kulevya. Wengi sana ndio wanatumia bangi. Wanaotumia heroin ni wachache sana, lakini wengi wanatumia bangi, wanakaa majalalani, hata nyumbani hawataki kwenda. Sasa kwa nini? Lakini pia ukiangalia kwenye elimu, tutapoteza watu wengi katika elimu. Sisi tunataka wasomi. Serikali ya awamu ya sita inachokihitaji, inataka kujenga uchumi endelevu. Huwezi kujenga uchumi endelevu wakati kuna watu watumiaji wa dawa za kulevya. Mimi nawekeza hapa kwa ajili ya kutengeneza uchumi endelevu. Yule mtumia dawa za kulevya anakuja ananipora, tayari ameshaua mtaji wangu. Hatuwezi kuruhusu hilo, na hili tutakuwa wakali sana, na tutahakikisha tunalifanya bila woga, kuhakikisha kwamba hichi kipengele cha matumizi ya dawa za kulevya, ili eneo la uhamasishaji wa watu kutumia madawa ya kulevya, tunahakikisha kwamba dawa za kulevya nchini Tanzania zinapungua kwa asilimia kubwa, ili tujenge ustawi wa Watanzania, ili na serikali iweze kufanya majukumu yake vizuri. Lazima tuhakikishe kwamba matumizi ya dawa za kulevya nchini yanaisha.
Kamishna, picha iliyoko kwenye mtaani kwetu na kwa watu wengi wanaamini hii ni vita ngumu sana, na watu wanazungumza hivyo wanaweza kukupa ushahidi kwamba imewahi kuanza vita kama hizi kwa wasanii, kwa watu wengine, lakini ukiuliza mwisho wake huoni ukiwa ni mwisho ambao ulitarajiwa kuwepo.
Ndio.
Kwenye operesheni hii tofauti yake ni nini na vita nyingine ambayo tutamani kuona ikifika kwenye lengo ambalo mnalitazamia?
Kwetu sisi mamlaka hii vita sio ngumu. Hii kwetu ni vita rahisi sana, kwa sababu tuko kwa mujibu wa sheria na ipo sheria inayotuongoza nini cha kufanya. Na sisi tutakachokifanya ni kuhakikisha kwamba tunazingatia sheria, tunazingatia maadili na tunafuata taratibu zote za kisheria kuhakikisha kwamba hili jambo tunalifanya kwa weledi na umakini mkubwa sana. Na kwa sababu hatujakurupuka na kwa sababu sisi tuko kwa mujibu wa sheria, lazima tutalifanya hadi mwisho. Na nikuhakikishie kwamba tumejipa muda sisi wa miaka miwili mitatu kuhakikisha kwamba matumizi ya dawa za kulevya nchini yanapungua. Na tutafanya operation kila kona, na sisi tunalenga kule wanakozalisha, ndiko tunakolenga kuhakikisha kwamba kule kukishakuwa na uelewa wa kutosha, tukishamaliza uzalishaji wa dawa za kulevya kule, basi hata huku zinakosambaa mitaani na zenyewe zitapungua. Na ndio maana tukishafanya operation lazima tunatoa elimu pia kwa jamii. Lakini pia tunachokifanya sasa hivi ni kufuatilia hii mitandao mikubwa ya wauzaji wa dawa za kulevya, ili kuhakikisha kwamba hii mitandao mikubwa tukishaitokomeza, ina maana hata upatikanaji wa dawa za kulevya utakuwa mdogo. Kwa mfano sasa hivi angalia tu hata heroin. Heroin ambayo ndio ilikuwa inatumiwa pia na vijana wengi mtaani. Sasa hivi ukiingia mtaani si kwamba hakuna dawa kabisa, zipo heroin, lakini tulipo hata hao tunaowakamata sasa hivi, tunapopeleka kwa mkemia mkuu wa serikali, kiwango cha heroin kilichopo kwenye zile dawa wanazouza kiko kidogo sana. Nyingi unakuta wamechanganya na mambo mengine ambayo sio dawa za kulevya kwa ajili ya kupata faida. Kwa hiyo ukishagundua hilo, kwa hizo operation tumefanya cha kipindi hiki, nyingi ambazo tumelekwa kwa mkemia, kiwango cha heroin hakiko juu sana, kwamba inaonyesha kwamba hizi dawa zimepungua. Na ndio maana mtu ambaye anakuwa na dawa kidogo au anayefanikiwa kuingiza hizo dawa anachanganya na vitu vingine ili aweze kufanya ile biashara.
Aweze kufanya hivyo.
Kwa hiyo ile inakuwa ni mbaya zaidi, kwa sababu pia kile anachochanganya nacho kinaathiri zaidi pia afya ya yule mtumiaji, kwa sababu wengine hizi exhaust ambazo za magari hizi, kwa sababu zina mfanano na heroin, unakuta wanasaga zile, anachukua heroin kidogo anachanganya, anauza. Sasa mtu akinunua nadhani heroin, kumbe anatumia sumu, kwa sababu kwenye yale madini yaliyopo kwenye zile exhaust nyingine ni yale madini ambayo yanahimili joto kali na kadhalika na vitu kama hivyo. Sasa inavyoingia kwenye mwili inazidi kuharibu afya ya yule mtumiaji.
Ya mtu. Sisi ambao tumekaa kwenye mitaa mingi ya uswahilini ya wapi, ukikaa na watu pembeni ukiwauliza nani anauza bangi kwenye mtaa huu, wanamjua.
Ndio.
Nani anauza madawa ya kulevya, wanamjua.
Ndio.
Picha inakuja kwenye kuwataja hawa watu, usalama wao na nini. Mnapata hizi taarifa za watu wanaouza, wanaosambaza madawa haya, watu wakiogopa usalama wao wakiwataja.
Ndio. Baada ya kukutana na hiyo changamoto, kwa sababu hata watu wengi walikuwa wanasema nikipiga simu ya mkononi pengine nitajulikana na nini, itakuwa au watu wakinikuta na namba yenu na vitu kama hivyo. Sasa sisi baada ya kuona hiyo changamoto, tumetengeneza senta yetu ya kupokea habari ambayo tunaita call center kwa kutumia namba 119. Hii namba 119 ukiipiga unaipiga bure popote ambapo unapokuwa. Unapiga bure, uwe na vocha usio na vocha, unapiga. Sisi tuna mtu tumemweka pale, tunapokea taarifa zote za nchi nzima kuhusiana na matumizi ya dawa za kulevya. Na wengi wanaopiga Wanapiga kuhusiana na hao wanauza pia hizo dawa za kulevya mtaani, na sisi tunafanya operation na tumefanikiwa pia. Na hata haya mafanikio tuliyopata ni kupitia hicho kituo, kwamba mtu anapiga simu, tunapata taarifa, tunaenda tunaitathmini kwanza, tunathibitisha hiyo taarifa ni ya kweli, then tunaenda tunafanya operation. Hata mashamba tunayo orodha kubwa ya watu wanaolima Tanzania nzima na mashamba yaliko, na ndio maana unaona tunaenda kwa awamu, mkoa kwa mkoa, kuhakikisha kwamba mashamba yote lazima tutayafikia. Na hii namba, baada ya kuitoa hii namba ya 119, Watanzania walio wengi wamekuwa na uhuru sasa wa kupiga simu, wakiamini sasa akipiga 119 taarifa inapokelewa na inafanyiwa kazi. Lakini pia wale ambao washatoa taarifa wameona pia matokeo kwamba taarifa niliyoitoa imefanyiwa kazi. Kwa hiyo wengi sasa hivi simu zinakuja ni nyingi, na sasa hivi tuna orodha kubwa sana ya wauzaji wa dawa za kulevya, mashamba ya bangi na mirungi, na kote huko lazima tutaifanyia kazi. Kwa hiyo tunaenda kwa awamu baada ya kufanya analysis na kubaini hilo shamba na kila kitu kulingana na taarifa tuliopewa, ukubwa wa eneo na nguvu gani tupeleke pale, ndio tunaenda kwa awamu kulingana na bajeti zetu.
Kamishna, tunazungumza haya kwa sababu pia kuna maneno mtaani na ndio maana napenda kuyaweka kwako ili tuweze kuyatoa wasiwasi. Ukizungumza na watu pia nakwambia wanaofanya biashara hizi wakubwa ni viongozi.
Ndio.
Wanaofanya biashara hizi wakubwa ni watu ambao wanalindana.
Ndio.
Nyie hili mnaliona?
Kama nilivyosema, sisi tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria. Na nikatamka wazi kwamba sheria yetu nimeisoma yote. Hakuna sehemu yote inayosema kwamba huyu mwenye hadhi fulani akifanya biashara hii asiguswe. Sisi tunakamata kila mtu bila kujali ukubwa wake, bila kujali cheo chake wala nafasi yake. Tunakamata wote. Na ndio maana hapa katikati kuna baadhi ambao tutakuja kuwatangaza baadaye tukimaliza hizo operation. Kuna watu tumewakamata maarufu sana wazuri ambao wanajulikana na jamii, wanatoa misaada kwenye jamii, wamejiengage kwa watu maarufu huko. Tunao tumewakamata na tumewapeleka mahakamani. Hata hao tuliwakamata na hicho kiwanda cha kinachotengeneza biskuti. Wapo watu ambao kuna watu maarufu pale, lakini kuna watu wa mataifa pia ya nje. Lakini tumewapeleka mahakamani na hakuna, bahati nzuri ni shukuru sana, hakuna mtu yoyote, iwe ni wa serikali iwe ni wa kidini, aliyetupigia simu au kuja kutaka kwamba wale tuwaachie. Hilo sijaliona toka tuanze hizi operation. Hata wale tuliowakamata kipindi kile, wale ambao walikuwa na dawa za kulevya tulitangaza kipindi kile zile kilo 200 na ukienda hapo nje kuna magari ya kifahari yamepaki hapo. Lakini pia kama mtahitaji, kama sheria inaruhusu, tutaenda kuwaonyesha pia. Kuna baada ya magari kuja hapa, kuna eneo lingine tumeanzisha la kuhifadhi vielelezo. Yako magari ya kifahari, yako matraka makubwa mapya kabisa yametoka bandarini yanayohusishwa na dawa za kulevya, yako pale na ni matajiri wakubwa kabisa na wanajulikana, ni maarufu. Nadhani tungewatangaza hapa kila mtu angeshangaa. Lakini pia tumewakamata na wapo gerezani, lakini hakuna mtu yeyote aliyekuja wala hatujapigiwa simu kwamba hebu waachieni hao, hebu wasameni hao. Kwa hiyo kwa serikali hii ya awamu ya 6 na serikali zote, mimi niseme ukweli kwamba hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kumlinda muuza dawa za kulevya au mfanyabiashara mkubwa wa dawa za kulevya. Na bahati nzuri ni shukuru sana serikali hili na yenyewe ipo pamoja na sisi. Na mmemsikia pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye kilele cha Mwenge kule Manyara alitamka wazi dawa za kulevya hazikubaliki Tanzania. Sasa mkuu wa nchi akishatamka hakuna mtu na ndio hicho kinasaidia sana, hakuna mtu yeyote anayethubutu kufika hapa kusema kwamba huyu mmemkamata, hebu msameheni au mwachieni na kadhalika na vitu kama hivyo.
Utekelezaji.
Kwa hiyo tuwatangazie Watanzania, hakuna mtu yeyote hata awe na ukubwa kiasi gani ambaye atafanya biashara ya dawa za kulevya na tukambaini na tukathibitisha, atakayebaki salama.
Tunazungumza na Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Tanzania DCEA, ambaye ni Aretas Lyimo, ambaye tunazungumza naye masuala mengi ya kupambana na madawa ya kulevya, lakini pia jinsi tunaweza kuepuka biashara hii ambayo pia ni haramu kwa mujibu wa sheria. Vijana wanatumika sana kusafirisha kupeleka nje kwa kipindi kirefu, wameonekana hivyo. Tathmini yenu kwa sasa ipoje?
Tathmini tulioifanya na orodha tulionayo ya vijana ambao wamekamatwa nje, ambao ni wengi, vijana wa rika hili la miaka 20 kuendelea mpaka 40 hapo, wanatumika sana kusafirisha dawa za kulevya nchi za nje.
Miaka 20
Kuanzia miaka 20 hapo mpaka 40 wanatumika sana hao vijana.
mpaka 40
Kuna wengi tuliokamata ni rika hilo. Ukikuta mtu ambaye amezidisha miaka 45 50, ni kwamba alianza toka akiwa huku chini, ndo ameendelea kule. Na kwenye nchi za nje huko hususan India na mataifa mengine, Watanzania wengi wamekamatwa kutokana na usafirishaji wa dawa za kulevya, na usafirishaji wanaotumia ni kwa kumeza.
Kwa sababu kwenye zile ndege huwezi kutumia kwenye mizigo kwa sababu kuna scanners zitaona. Kwa hiyo wengi wanameza, kwa sababu ukimeza tumboni mpaka umhisi mtu umpime ndio unaweza kuona. Lakini pia utafiti tulioufanya pia baada ya kupata ile orodha ya Watanzania wote waliokamatwa nje, tukataka kujua hizi dawa wanazitoa wapi. Masharti ya kumeza dawa, ukishameza dawa hautakiwi kula. Kwa hiyo unajikuta mtu akishameza lazima baada ya masaa fulani awe amefika eneo ili azitoe.
Aweze kutoa.
Zikikaa muda mrefu tumboni zitapasuka kutokana na ile joto, na mwisho wa siku yule mmezaji atafariki. Kwa hiyo kinachofanyika tukajua sasa kama mtu anatoka hapa mpaka India, ile ni safari ndefu sana. Mtu hawezi akamezea dawa Tanzania alafu akasafiri mpaka akafika India, sio rahisi, hawezi akafika. Tukajua kwa sababu pia zilikuja lawama nyingi kwamba Watanzania wanasafirisha, ina maana wanazitoa Tanzania. Lakini tulipofuatilia, ukienda kwenye zile nchi ambazo wanakamatiwa, hakuna ndege ya moja kwa moja inayotoka hapa moja kwa moja mpaka kwenye zile nchi. Mara nyingi unakuta anapanda ndege hapa, anaenda kwenye nchi fulani, ana connect pale. Anapanda ndege nyingine ndo anafika kwenye ile nchi husika. Sasa pale anapo connect ndege ndiko anakomezea zile dawa. Ili akishaingia kwenye ndege anajua kabisa ile ni moja kwa moja mpaka destination pale ambapo anatakiwa kazitolee dawa. Kwa hiyo ni watoe hofu wa Tanzania kwamba wanaposikia zile taarifa zinatangazwa kule kwamba Mtanzania amekamatwa India, amekamatwa wapi akiwa na dawa za kulevya, si kwamba anatoka nazo hapa, anamezea akiwa kwenye ile nchi ambayo ana connect ndege, afu ndio anaenda kuzitolea kule.
Maeneo Sawa, endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya EastAfricaTV. Unaweza kuendelea kuandika chochote kule, lakini pia kwenye mitandao yetu ya Instagram na mtandao wa X pia endelea kufuatilia pale mahojiano haya maalum na Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Tanzania ikifahamika kama DCEA. Huyu ni ndugu yetu Aretas Lyimo. Tunazungumza naye masuala mengi, lakini kubwa ni mapambano ya dawa za kulevya. Vijana hawa tunawazungumza, shida ni nini? Changamoto yao mpaka wanaamua kujiingiza huko ni nini?
Changamoto baada ya kufanya hizi operation, tukakuta changamoto pia vijana wengi wanataka maisha rahisi. Lakini wengine pia hawataki kufikiri, hawataki mambo ya kuumiza vichwa vyao. Sasa akishapata tu kamsukosuko kadogo, yeye anatumia dawa za kulevya kama vile itamtuliza mawazo. Lakini pia wengine ni kutokana na kundirika, asilimia kubwa kubwa, na ndio maana tumekuja na hii kwamba yeyote anayehamasisha lazima tutachukua hatua sasa hivi. Asilimia kubwa ya wale tuliowahoji, asilimia kubwa ya tuliowakamata wakijihusisha na matumizi ya dawa za kulevya, wengi wameingia kutokana na kundirika, lakini pia kutokana pia na kile wanachokiona kwa jamii ndicho ambacho kimewashawishi kuingia, kwa sababu wengi wanaingia wakiwa shule ya msingi au mpaka chuo pale, na wale wanaoingia pale ndo wanadondoka, wanaingia mtaani, ndo wanakuwa panyarodi baada ya kuacha shule. Sasa hili kundirika linakuwaje? Kwamba wanakuwa na vijana wenzao ambao tayari washaanza matumizi ya dawa za kulevya na wao wanahamasika. Mwingine anakuambia kwamba niliona mtu maarufu fulani akifanya hivi na mimi nikaona nikivuta na mimi naweza nikafanya kama yeye na mimi nikawa maarufu vile. Na ndicho hicho kilichokuja tukapitia sheria yetu kwamba hichi ambacho wengi wanakitamka kwamba aliingia kwa sababu baada ya kupata ushawishi, hivi sheria yetu inasemaje kuhusu kwenye ile eneo? Na ndio maana tumepiga pini pale, lazima hilo tutalifanyika, kwa sababu tumekuta kwamba wengi wameingia kwa ushawishi. Unakuta mtu ametoka shuleni au ametoka kwa wazazi wake, hajui chochote kuhusiana na dawa za kulevya, lakini kutokana na ushawishi wa mitandao, kutokana na ushawishi wa wenzake, na hao wenzake ambao wamemshawishi wanatumia, unakuta wameshawishiwa pia kwenye mitandao, na yeye anajaribu. Akijaribu unajikuta mwisho wa siku anakuwa mraibu. Na ukishakuwa mraibu huwezi kutoka tena, kwa sababu tayari unakuwa tegemezi wa kutumia dawa. Usipovuta bangi unajikuta kwamba mwili unanyong'onyea, huwezi kuchangamka. Usipotumia heroin unakuta kabisa mpaka wengine wanakuwa wagonjwa. Kwa hiyo sasa tunachotafuta, ndio maana tumeona kwamba tuje sasa na mtindo mwingine wa kuzuia, kuhakikisha kwamba vile vitendo vya ushawishi tunavizuia kwa mujibu wa sheria.
Wa sheria. Tumezungumza sana kuhusiana na bangi, lakini pia kuhusiana na madawa ya kulevya kama heroin. Kuna vitu kama mirungi Tanzania bado sio ruksa kutumia.
Ndio.
Kuna aina gani nyingine za madawa ambayo pia Watanzania inabidi wafahamu kwamba hizi nazo haziruhusiwi?
Dawa nyingine ambazo watu hawaruhusiwi kwa sababu baada ya dawa za kulevya kuadimika nchini, sasa hivi watu wameangukia kwenye hizi dawa tiba zenye asili ya kulevya kama pethidine, kuna hizi Valium na kadhalika ambazo zinatumika mahospitalini. Hizi dawa za operation hizi za ganzi, za kufanya watu kupunguza maumivu, hizi dawa zinazotibu kansa hizi zote hizi watu wameanza kuzitumia kama mbadala Wa dawa za kulevya. Sasa hizi na zenyewe zimekatazwa. Kwa hiyo ukikuta na Valium wakati hujaandikiwa na daktari, ukikuta na hizi za pethidine, dawa nyingine zozote zile ambazo ziko kwenye zuio, tunakuchukulia hatua. Na hatua zinazochukuliwa ni sawa na aliyekutwa na heroin, ni sawa na aliyekutwa na kokeni.
Kwa inabidi uwe umeandikiwa na daktari.
Kwa sababu na zenyewe ni dawa halali, lakini zinatakiwa zitumike mahospitalini tu kwa magonjwa yale makubwa ya kutuliza maumivu. Na sasa hivi zimewekwa kwenye udhibiti kwamba haziruhusiwi kuuzwa madukani. Na yule kuna baadhi ya famasi zimeteuliwa kuuza hizo dawa kwa kibali maalum. Na yule muuzaji anayekuja kununua lazima awe na cheti cha daktari. Kile cheti cha daktari lazima kiwe na namba ya simu ya daktari aliyeandika ile dawa na namba ya yule mgonjwa. Na atakapouziwa pale ile dawa lazima aache kontakti zake pale, na yule muuzaji anaingiza kwenye leja na anamweka mgonjwa aliyemuuzia, daktari aliyemwandikia, pamoja na mawasiliano yao, ili sisi tunapoenda kukagua tukitaka kuverify kwamba kweli huyu aliandikiwa na daktari, tunafanya mawasiliano. Kwa hiyo hizi zote zimeingia kwenye udhibiti. Lakini kuna hizi kemikali bashirifu. Hizi kemikali bashirifu ambazo zinatumika viwandani na zinatumika kwenye maabara, ambazo zinatengeneza vitu mbalimbali kama vile pombe kali hizi zinatengeneza hivi za maabara kwa ajili ya maabara za hospitali, maabara mbalimbali ambazo zinatumia hizi kemikali, na zenyewe pia zimewekwa kwenye udhibiti kwamba ukikutwa zile kemikali bashirifu ukikutwa nazo lazima pia unachukuliwa hatua kama mtu ambaye ana attempt kutengeneza dawa za kulevya, kwa sababu zile kemikali ukiziunganisha unapata dawa za kulevya. Kuna kemikali fulani na kemikali fulani ukiunganisha unapata heroin. Kuna zile kemikali kuna namna kuziunganisha unapata bangi. Kwa hiyo na zenyewe pia zimewekwa kwenye udhibiti, na wale wauzaji wote wana vibali maalum vya kuviuza. Lakini wale wenye maabara au wenye viwanda wana vibali maalum wa kutumia, na kwamba kama umeleta lita 100 lazima tuone zile lita 100 umezitumiaje mpaka zikaisha. Tukikuta kwamba kuna uchepushaji pale katikati, tunakushtaki, lakini tunakunyang'anya leseni ya kutumia zile kemikali
Ya kutumia. Kuna trendi pia ilizungumzwa mwaka huu kuhusiana na watoto wadogo kwenye maeneo ya hawa mitaani wakitumia unga ambao unatajwa kwamba wanautoa kwenye baadhi ya noti kwa ajili ya kunusa, lakini pia matumizi ya gundi. Hiyo ndio inajulikana kwamba watoto wengi wa mitaani wanatumia sana zile gundi kama kunusa, ambao wanaamini pia zinamfanya awe kwenye hali ambayo ya mtu alitumia madawa ya kulevya. Hizi pia mnahusikana nazifuatilia?
Hizi tulizifanyia kazi, kwa mfano hizi za noti, lakini tulibaini pale sio zile, sio dawa za kulevya. Kwa hiyo nadhani wale walikuwa wanadanganyana tu, lakini gundi tumebaini kwamba ni kichangamshi, kwamba wale wanaotumia gundi, wale wanafunzi, unapovuta ile gundi ina kemikali ambazo unapoivuta inaingia moja kwa moja kwenye ufahamu, kwenye ubongo. Sasa inavyoingia kwenye ubongo inapumbaza uwezo wako wa kufikiri, uwezo wako wa kuamua mambo, na kila kitu unakiona kama ni rahisi rahisi. Na ndio maana watoto wanavuta afu unakuta wamelala. Lakini pia wale wanaotumia heroin, wakikosa heroin, mara nyingi gundi wanachanganya na petroli, wanavuta. Wakishavuta ile kemikali inaingia kwenye ubongo. Nadhani wataalamu wa afya wanajua zaidi. Inaingia kwenye ubongo, inapumbaza ule ubongo. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anaonekana anaona yani hasikite, anasikia raha raha tu. Sasa mwisho wa siku anakuwa mraibu, lakini ina madhara makubwa sana kiafya. Na ndio maana unakuta wale wanaotumia hata sura zao unakuta zimechakaa, ukimwangalia huwezi kujua ni mtoto ni mtu mzima, kwa sababu ya madhara makubwa yanayosababishwa na zile kemikali. Kwanza kuvuta ile petroli ni sumu, kuvuta ile gundi ni sumu. Lakini sasa ile haipo kwenye mamlaka yetu, ile ipo kwenye zaidi Wizara ya Afya, kwa sababu ni masuala ya kiafya yale. Lakini mwisho wa siku tutaona pia namna ya kuona kuingilia kati kwenye hilo jambo, kwa sababu haliko kwenye orodha ya matumizi ya dawa.
Ile ya noti mmebaini kwamba
Ile ya noti haina uraibu wowote wala haina kemikali yoyote ambayo inahusishwa na dawa za kulevya. Haina.
Sawa, tunazungumza na Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Tanzania. Huyu ni Aretas Lyimo, na wakati tunamalizia malizia kwenye kuhitimisha hapa, tunaendaje mbele? Jamii ifahamu nini kuhusiana na vita hii ambayo umeianza?
Mimi niombe jamii ituunge mkono. Niombe wasanii. Wasanii ni rafiki zetu sana, watuunge mkono kwa kuhakikisha kwamba wanafanya matendo, Wanatunga nyimbo za kuhamasisha jamii iachane na dawa za kulevya. Lakini niombe vyombo vya habari waangalie pia maudhui wanayoyatoa yasihusiane na uhamasishaji wa dawa za kulevya. Lakini tuiombe vyombo vya habari vyote vitusaidie sasa kufikisha hii elimu kwa Watanzania ili wajue madhara yanayotokana na dawa za kulevya kiuchumi, kisiasa, kijamii, kiafya, ili tuweze kujenga Tanzania yetu, ili dhamira ya serikali iweze kutimia ya kujenga uchumi endelevu. Lakini tuwaombe wazazi wahakikishe wanalinda watoto wao, wahakikishe kwamba kila mtoto ambaye amezaliwa wanafuatilia matendo yake akiwa shuleni, akiwa nyumbani, ili wanapobaini kwamba kuna kuwepo mabadiliko ya tabia au matumizi ya dawa za kulevya waweze kuzuia mapema. Lakini tuwaombe viongozi wa dini zote watusaidie kwenye membari zao, kwa kauli za viongozi wa dini zinasikilizwa sana na waumini. Kwa hiyo utajikuta kwamba wakina wao wakilitilia mkazo hili swala, dawa za kulevya nchini zitapungua. Lakini pia tuombe wanasiasa wale wanapendwa sana na wananchi, wale wanasikilizwa sana na wananchi kwenye majukwaa yao ya kila siku, basi na wao kwenye mahubiri kwenye ushawishi wao wa kisiasa, basi waingize na kipengele cha kukataza matumizi ya dawa za kulevya, ili Watanzania wote tujenge jamii yenye afya, tujenge jamii yenye ustaarabu, tujenge jamii ambayo inathamini amani, utulivu na usalama, ili nchi iweze kukua kiuchumi.
Kiuchumi. Kwa dakika moja tutarajie majina ya wale ambao mmesema tayari mmeanza kuyachunguza hivi karibuni?
Sasa kama nilivyoeleza awali, tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria na taratibu. Yale majina hatutayataja hadharani. Sisi tutafanya kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizopo. Hatutataja na wala hata tutakapowaita na kuwahoji wala hatutatangaza mahali popote.
Hadharani.
Tunaenda kwa mujibu wa sheria. Mtu anaruhusiwa kutangaza tu kwa mujibu wa sheria mahakama inapomtia hatiani na kumhukumu, pale unaruhusiwa kumtangaza kwa kumuonyesha kwa sura yake, kwa majina yake, kwa anachokifanya.
Kumtangaza
Ni pindi tu mahakama inapotoa hukumu na inapomtia hatiani kwamba huyu kweli amehusika na hili jambo.
inapotoa hukumu.
Kabla ya hapo sheria hairuhusu kufanya hivyo.
Kamishna, tukushukuru sana kwa muda wako na tunaamini pia na hongereni pia kwa kazi ambayo mnaifanya. Tunaamini harakati hizi tutafika tena siku tuje hapa tupate sasa matokeo ya harakati ambazo mmekuwa mkizifanya.
Sahihi.
Naam, nilikuwa nikizungumza na Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Tanzania DCEA ambaye ni Aretas Lyimo, na umesikia mengi kuhusiana na mapambano ya dawa za kulevya, matumizi ya bangi kwa vijana, lakini pia jinsi ambavyo wamekuwa wakipambana nayo, na ametoa pia ushauri kwa jamii, kwenda kwa viongozi wa dini, kwenda kwa watu wote ambao wanahusika moja kwa moja na jamii kwenye kukemea, lakini pia kwenye kutoa elimu kuhusiana na matumizi haya na hasara zake kwenye maisha ya vijana na jamii kwa ujumla. Mimi naitwa Exaudi Mtelu, kwa kufuatilia matangazo haya moja kwa moja kupitia mitandao yetu ya kijamii pale Instagram, pale YouTube ya East Africa TV, lakini pia mwanzo tulianza na radio kwenye East Africa Radio kwenye Super Breakfast. Nikushukuru sana kwa muda wako na naamini pia umejifunza mengi. Tutakutana kesho kwenye Super Breakfast nyingine. Mimi naitwa Exaudi Mtelu, nikutakie asubuhi njema.